Na mzee wetu hapa, mwenyekiti wa matawi wilaya ya Temeke. Mzee, heshima yako.
Asante.
Kwema kabisa.
Tunamshukuru Mungu.
Hongera kwanza, leo mmelipokea kombe lenu Dar es Salaam.
Tunashukuru sana kupata hili kombe, mchango mkubwa wa bwana GSM. Alikuta Yanga kama mama mjane aliofiwa na mmewe, akaipokea katika hali ngumu, umenelewa, kahangaika nayo ndani ya miaka mitatu, hatimaye leo tumepata makombe mawili na Mungu akijalia tunapata la tatu tarehe 2 chini ya wagosi wa Kaya Coast, itakuwa mali yetu kama Mwenyezi Mungu akijalia.
Kubwa zaidi leo ilikuwa ni basi jipya kwa mara ya kwanza ile linaonekana ambao mmetangazia ubingwa. Kwako umejisikiaje?
Mpira ni pesa, hayo ni matunda makubwa ya GSM. Bila GSM kujitokeza, situngemuona Azam TV, situngemuona SportPesa, situngemuona Afya, situngemuona Taifa Gesi. GSM ndo aliochukua mzigo mkubwa kujitwisha, kuhangaika na hii timu, ikafukuzwa timu nzima chini ya udhamini wake mpaka tukapata timu hii ambayo imekizi amri ya waajili wake GSM na viongozi wa Yanga, mpaka leo tumechukua kombe hili.
Lakini watani zenu wamekuwa wakiliponda ile kombe ambalo nyinyi mmelichukua.
Sawa, adui yako siku zote muombee njaa. Simba sasa hivi wana njaa. Mo sasa hivi yuko Abu Dhabi, hayupo Tanzania. Tayageni hawezi kuwa mwenyekiti wa bodi ya Simba kwa hela gani alikuwa nayo? Kwa hiyo hapo waelewa na Simba, Mo kajiondoa kikubwa. Je, wanaweza bakuli kama tulivyoweza si miaka mitatu mpaka akatokea GSM kupokea mzigo huu?
Kwa hiyo Mo kajiondoa kabisa Simba.
Mo mwenye macho, ndugu mtangazaji, ambiwe ona. Fumbo mpigie mjinga, mwelevu ataitambua. Mo na Simba ukitizama sasa hivi marafiki wawili tofauti. Yuko Abu Dhabi, shughuli zake anafanya kwa mtandao. Try Again ndio mwenyekiti wa bodi. Cheki performance ya Try Again, anaweza mzigo alikuwa anabeba Mo?
Wewe ni mtani. Labda shida ni nini unavyofahamu yeye kuondoka?
Shida ni pesa. Wajanja wajanja wamekuwa wengi. Sasa pale yameona mambo anayotaka yaendi, tayari ndio hivyo, mwenye macho ambiwe ona, ndio hiyo anaondoka ondoka taratibu.
Lakini leo pia wamefungwa kule Mbeya na Prisons goli 1 na la Sukile. Unawaambia nini?
Ndio nakwambia hivi, kama mwenye pesa hayupo ndio hayo, ushindi unakuja na pesa. Hata sisi mambo yote chachu ya Yanga ushindi wake wote ni GSM kutoa mkono wake mrefu mpaka kufikia hapa. Tumechukua kombe la Mapinduzi mwaka jana, leo tumechukua kombe la bara na tunachukua kombe la FA Mwenyezi Mungu akijalia. Sababu ya sponsor GSM, wote hao wamekuja sababu ya GSM kushika ule mzigo, kafukuza timu nzima hapa, kasajili timu mpya, kamleta mchezaji Mayele, kamleta kocha Mohamed Nadi alikuwa Al Ahly ya Sudan. Kwa hiyo sio mchezo jamaa yangu kuongoza mpira. Kwa hiyo tunamshukuru sponsor wetu bwana GSM, nembo yetu anaitumia vizuri, tunakaa Aviti, tunaruka kwa ndege. Tangu ameingia GSM Yanga hatudaiwi hoteli yoyote. Ilikuwa tunaenda kwenye hoteli tunakamatiwa vitu mpaka tucheze mpira tulipe madeni. Sasa hivi mambo hayo Yanga hakuna, wala wachezaji hawadai na wana bonus. Mshahara wa mwisho wa mchezaji wa Yanga analipwa milioni 4, huyo wa chini.
Umezungumzia GSM na usajili unaozungumzwa kwa Yanga, kina Aziz Ki, kina Morrison, kina nani, unazungumziaje watu wao kama kitu wa Yanga?
Yote hayo ya GSM kaka. Wadengereko alisema pankanwa, bila pankanwa pesa hapafanyiki kitu. Kwa hiyo yote haya tunafurahi sababu ya GSM. Umeelewa? Viongozi kweli walikuwepo, lakini nani anapushi kwa pesa zake? Mimi Muislamu sitaki kuwa mnafiki. GSM ndo ametutoa, tulikuwa tumenasa kwenye dimbwi, sasa hivi tumeebuka. Yanga ya wananchi imeonekana sababu ya GSM.
Morrison alikuwepo Yanga, kaenda Simba kwa watani zenu na inasemekana kurudi tena Yanga. Nyinyi mpo tayari kumpokea?
Kwa sababu kosa la Morrison walifanya viongozi wa Yanga, walisema amemsajili miaka miwili, kumbe uongo, amesajiliwa miezi 6. Yeye nasema alihusika hata kumuuza Morrison Simba, kwa sababu yeye ndio alosema iwe mvua na kata rufaa wakati kitu cha uongo.
Lakini si kweli mulikata rufaa mpaka kule mulienda FIFA ni?
Mkataba ndio simu kweli, mkataba unasema miezi 6 unaenda kukata rufaa, matokeo yake klabu yetu tumepata aibu kwa sababu ya mtu mmoja.
Lakini Jumapili mnacheza na Coast finali kombe la FA. Unawatumia salamu gani Coast?
Coast tunajua tawi la Simba.
Tunaenda full battalion kama tulivyoenda Mwanza kumuua mnyama, ndio kisilaha zetu zote tunaenda nazo wapi? Arusha. Hatuna mchezo.
Silaha gani?
Silaha tunazijua wenyewe.
Za kiadi au?
Yanga ina wazee. Umeelewa?
Mzee.
Yanga ina pesa, Yanga ina viongozi wa kanda, Yanga ina viongozi wa matawi. Kwa hiyo tunaenda na silaha zetu zote. Tunapeleka wapi? Arusha, chini ya udhamini wa sponsor wetu GSM. Umeelewa vizuri? Mwanza alitupa basi lile la kijivu lenye nembo ya GSM, tukaenda nalo, tukamfurahisha, tumeenda tumerudi na nini? Na ushindi. Ndugu zetu kama ulivyoona ile mechi walipiga magoli yanagonga mwamba yanarudi, sisi tumewafunga na tumewakosa magoli matatu.
Kumbe silaha hizo.
Ndio silaha zetu tunaenda nazo.
Kwa yale yote yalikuwa magoli yale.
Yale ndio ilikuwa magoli, lakini kufuatana na umahiri wa matawi ya Yanga na sponsor wetu GSM na wazee na viongozi wa kanda, timu hizi zikishirikiana, basi hapa panakuwa hapatoshi.
Katika hiyo kamati wewe unashika silaha gani?
Mimi ni mwenyekiti wa kanda, natuma tu watu.
Ushiki silaha yoyote.
Mimi nina watu shehe.
Wewe kama captain una kibastola kidogo.
Mimi nina watu nyuma, natuma majeshi tu. Huwezi kuwa rais wa nchi alafu uhangaike, mawaziri wapo. Kwa hiyo mimi natuma majeshi, nina watu nyuma. Kwa hiyo ninachosema sisi tunaenda wapi? Arusha na silaha zetu chini ya sponsor wetu GSM.
Na mnarudi na kombe.
Nasema si yani tulivyoenda full battalion Mwanza ndio tunavyoenda Arusha. Mtoto hatumwi sokoni. Na hii tunajua ni tawi la Simba wale Coast, tunaenda kamili gado kama tulivyoenda Mwanza.
Shukrani sana.
Asante sana.